Matukio makubwa, iwe habari mbaya ama nzuri, ya kusikitisha, kuhuzunisha, yaliyofanyika na watu wa zamani au wa sasa,
Sikia tukio. Duniani kuna matukio.
Ai jamani, inaniuma.
lolote lile, ili mradi likiwa ni tukio, utalipata hapa kwenye Matukio Makubwa. Ni siku ya kusikitisha sana kwa Waargentina wote na wapenzi wa mpira wa miguu. Anatuacha lakini haondoki, kwa sababu Diego ni wa milele. Nachukua mazuri yote aliyoniachia kipindi ambacho naishi naye. Pia nichukue nafasi hii kutuma salamu za pole kwa familia yake na marafiki zake wote. RIP. Ujumbe huo ulitumwa katika ukurasa wa Instagram na Mwargentina mwenzake Leo Messi, ukagusa hisia za watu wengi sana. Ikathibitika kwamba Diego Maradona hatunaye tena duniani. Wakati ulimwengu ukiadhimisha miaka 4 tangu kutokea kwa kifo cha mwanamapinduzi gwiji aliyehamasika na kupendwa na wengi duniani, Rais wa zamani wa Taifa la Kijamaa la Cuba, Comrade Fidel Alejandro Castro Ruiz. Ndani ya siku hiyo dunia inashuhudia pia kufariki kwa rafiki yake mkubwa, gwiji wa zamani wa soka ulimwenguni, Diego Armando Maradona. Magwiji hayo Fidel Castro na Maradona walikuwa na ushikaji wa karibu kiasi ulimwengu kuwahi kushuhudia wakitembeleana mara kadhaa na kukutana. Ushikaji wa Diego na Fidel Castro ulikuwa wa mahaba mno, uliopelekea mpaka gwiji Maradona kuamua kuchora tattoo yenye sura ya Fidel Castro katika mguu wake wa kushoto, mguu ambao ulikuwa ndio kisu chake muhimu cha kufunga mabao yake adhimu. Urafiki uliopindukia wa marafiki hao wawili waliofariki dunia ndani ya tarehe moja unaelezwa kuanza kuchipua wakati Maradona akipiga ndani ya klabu ya Napoli ya nchini Italia, kipindi ambacho nyota huyo alikuwa ameshaifanyia makubwa taifa lake la Argentina kwa kuwapa kombe la dunia katika fainali za kombe hilo zilizofanyika nchini Mexico mwaka 1986. Kutokana na kuzidi kukua kwa urafiki wao, mara kadhaa Maradona alikuwa akipata mialiko ya kutembelea ikulu ya Cuba. Naye bila hiana alifanya hivyo na kuzidi kuimarisha mahaba makubwa zaidi ya kiongozi huyo aliyeheshimika sana duniani kutokana na misimamo yake ya sera ya ujamaa iliyokuwa mwiba mchungu kwa mataifa ya Magharibi. Hata baada ya kustaafu kucheza soka, Maradona alikuwa akikutana na Fidel Castro mara kadhaa na kupewa hadhi ya kuingia nchini Cuba muda wowote anaotaka bila kizuizi chochote. Kipimo kikuu cha urafiki wa kushibana kati ya Castro na Maradona ni pale baada ya Maradona kuangukia katika mtihani wa kukithiri kutumia mihadarati ya cocaine, kumfanya nyota huyo kupoteza kabisa matumaini hata ya kupendwa na ndugu zake kutoka taifa lake la Argentina. Kadri miaka ilivyoenda ndivyo Maradona alizidi kuwa mtumiaji mzuri wa dawa za kulevya aina ya cocaine, na kuna kipindi afya yake ilikuwa mbaya sana, hivyo kuhitaji msaada kutoka kwa madaktari bingwa ili kuweza kunusuru uhai wake. Kutokana na ubora wa huduma ya afya iliyopo nchini Cuba, rafiki yake kipenzi Comrade Castro alijitolea kuchukua jukumu la kuhakikisha swahiba wake huyo anapata matibabu ya kutibiwa katika hospitali maalum nchini humo kiasi cha kupona kabisa. Baada ya kukubali na kuwasili nchini Cuba, Maradona alipewa hudumu ya kuachana matumizi yaliyokithiri ya mihadarati hiyo na kupona kabisa. Hivyo kuanzia hapo alitangaza kuachana kabisa na matumizi ya dawa za kulevya. Maradona aliwahi kunukuliwa na kituo cha television cha TyC Sports wakati wa kifo cha Comrade Fidel Castro kuwa Castro alikuwa kama baba kwangu, lazima nitakwenda kumwaga rafiki yangu. Castro alinifungulia milango mingi ya kuingia Cuba pale taifa langu la Argentina lilipoamua kunipotezea.
Baadhi ya mashabiki wa soka ulimwenguni walihuzunika sana na kifo cha Fidel Castro, kwani waliamini kuwa bila Fidel Castro wangekuwa wameshampoteza nyota wao Diego Maradona. Hatimaye marafiki hao wapenzi wote wameondoka katika tarehe moja iliyo tofauti kwa miaka 4 tu. Kitu pekee kitachobaki milele ni namna ulimwengu ulivyokuwa ukiadhimisha siku ya vifo vya marafiki hao magwiji ndani ya tarehe moja. Pumzikeni pamoja, marafiki wa kweli daima. Diego Armando Maradona alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 1960. Alikuwa mchezaji wa mpira wa miguu na msimamizi wa Argentina. Anachukuliwa sana kama mmoja wa wachezaji wakubwa wa mpira wa miguu wa wakati wote. Alikuwa mmoja wa washindi wawili wa pamoja wa mchezaji wa FIFA wa tuzo ya karne ya 20. Maono ya Maradona, kupitisha, kudhibiti mpira na ustadi wa kupiga chenga ulijumuishwa na kimo chake kidogo. Mara nyingi alikuwa akipiga chenga kupitia wachezaji wengi wa wapinzani kwa kukimbia. Uwepo wake na uongozi wake uwanjani ulikuwa na athari kubwa kwa utendaji wa jumla wa timu yake. Mbali na uwezo wake wa ubunifu, pia alikuwa na jicho la lengo na alijulikana kama mtaalamu wa kick. Kipaji cha mapema, Maradona alipewa jina la utani El Pibe de Oro, akiwa na maana The Golden Boy, jina ambalo lilimshikilia wakati wote wa kazi yake. Mchezaji wa hali ya juu aliyefanya kazi katika nambari ya kawaida ya namba 10, Maradona alikuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya mpira wa miguu kuweka ada ya uhamisho wa rekodi mara mbili mfululizo. Kwanza wakati alihamia Barcelona kwa rekodi ya ulimwengu ya paundi milioni 5, na pili wakati anahamia Napoli kwa ada nyingine ya rekodi ya paundi milioni 6.9. Alichezea Argentina Juniors, Boca Juniors, Barcelona, Napoli, Sevilla, Newell's Old Boys wakati wa kazi yake ya klabu, na ni maarufu sana kwa wakati wake huko Napoli na Barcelona ambapo alishinda sifa nyingi sana. Katika taaluma yake ya kimataifa na Argentina alipata makombe 91 na kufunga mabao 34. Maradona alicheza katika kombe la dunia 4 za FIFA pamoja na kombe la dunia la mwaka 1986 huko Mexico, ambapo aliteka Argentina na kuwaongoza kushinda kombe hilo. Magazeti ya Argentina, Clarín na Ole wanadai mshindi wa kombe la dunia alipatwa na ugonjwa wa moyo siku ya Jumatano asubuhi katika mji wa Tigre. Alikuwa ametimiza miaka 60 tu mnamo Oktoba 30, ambapo aliruhusiwa kutoka hospitalini wiki kadhaa zilizopita kufuatia upasuaji wake wa ubongo. Hadithi ya mpira wa miguu ya Argentina ilifariki nyumbani. Wakili wake alisema ni wiki 3 tu toka afanyiwe upasuaji wa kuondoa damu kwenye ubongo. Maradona alishinda kombe la dunia na Argentina mnamo mwaka 1986 baada ya kuitoa Uingereza nje ya mashindano kwa mechi ambayo ilimuona akifunga bao maarufu la mkono wa Mungu na lingine linaloonekana kuwa ni malengo makuu ya wakati wote. Alifikiriwa kama mmoja wa wachezaji wakubwa wa wakati wote uwanjani. Maisha yake nje ya uwanja yalikuwa maarufu pia wakati wa vita na ulevi wa dawa za kulevya. Wakati wake na Napoli wa Italia alishinda taji la Serie A mnamo mwaka 1987 na mwaka 1990 pamoja na kombe la Italia mnamo mwaka 1987 na kombe la UEFA mwaka 1991. Mwaka 1991 alipewa adhabu ya kusimamishwa kwa miezi 15 kwa ukiukaji wa dawa za kulevya. Mnamo mwaka 1994 alitupwa nje ya kombe la dunia huko Amerika baada ya kufeli mtihani wa dawa za kulevya kabla ya kustaafu soka mnamo mwaka 1997. Mnamo mwaka 1999 na 2000 alipelekwa hospitali akisumbuliwa na shida ya moyo mara ya pili akihitaji kupumua.
Mnamo mwaka 2004 alitibiwa tena hospitalini kwa shida kali ya moyo na kupumua inayohusiana na utumiaji wake wa dawa za kulevya. Amefanyiwa operation mara mbili kudhibiti uzito wake na kupata matibabu ya unywaji pombe. Mnamo Januari alifanyiwa upasuaji wa kuzuia kutokwa na damu ndani ya tumbo lake na mnamo Julai alifanyiwa upasuaji wa goti. Wiki tatu zilizopita alilazwa hospitali kwa upasuaji wa damu kwenye ubongo kabla ya kuruhusiwa kurudi nyumbani. Na hayo ndio yalikuwa matibabu yake ya mwisho hadi alipofariki dunia siku ya tarehe 25 mwezi wa 11. Leo namuaga rafiki wa ulimwengu, umeondoka milele. Ni mmoja ya wachawi bora kabisa wa mpira kuwahi kutokea. Ni mapema sana kuondoka, lakini urithi wako uliotuachia sio wa mipaka na pengo lako halitozibika kamwe. RIP, hautasaulika kamwe. Maneno hayo yameandikwa na mchezaji maarufu duniani Cristiano Ronaldo. Diego Maradona, ulifanya mpira kuwa mzuri zaidi, utakumbukwa sana na unaweza kufanya hivyo hata ukiwa mbinguni kama ulivyoweza kufanya katika ulimwengu huu. RIP. Ujumbe huo ukaandikwa na mwigizaji maarufu duniani Shah Rukh Khan. Shujaa wangu nilipokuwa mdogo, nikisikia shukrani, nilikuwa na nafasi ya kukutana na wewe mara kadhaa. Mchezaji asiyeaminika na furaha ya kweli kutazama, lakini pia mtu mwenye joto sana na mwenye urafiki nje ya uwanja. Msukumo wa kweli kwangu na kwa wengine. Urithi wako utaishi milele. Pumzika kwa amani Diego. Ujumbe huo umeandikwa na mchezaji Van Persie. Watu wengi wameguswa sana na kifo cha Maradona. Wachezaji, makocha, wanamichezo na hata waigizaji mbalimbali wa filamu. Hakika kifo cha Maradona kimewasikitisha wengi. Kazi ya Mungu haina makosa. Tuseme rest in peace Diego.